Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema kuwepo kwa mfumo wa udhibiti wa takataka kupitia Jaa Kuu la Kibele ni hatua muhimu kuelekea uwekaji wa mazingira bora ya uwekezaji na maendeleo ya nchi.
Mimi nadhani kama kuna eneo ambalo limefanyiwa kazi kubwa ni suala hili. Pengine tunachohitaji labda kuupdate ni hali ilivyo, lakini tunachotakiwa pia kuupdate ni kwamba institutional framework ya sasa hivi ikoje.
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo ofisini kwake Migombani jijini Unguja katika kikao maalum cha tathmini ya ziara yake ya hivi karibuni alipotembelea jaa la kisasa la Kibele lililopo wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Amesema msingi wa kuwepo mfumo huo sio tu kuasisi sehemu ya kutupia takataka bali pia ni kuhakikisha mbinu za kisasa zinatumika ili kuiweka Zanzibar katika mazingira bora ya kivutio kwa wawekezaji na hatimaye kufanikisha ndoto za kujikwamua kiuchumi.
Kwa hiyo hata kama kinabaki manispaa, kinabaki jiji, lakini kibaki katika jiji kikijulikana ni chombo cha namna gani, kikijulikana kinafanya kazi gani, kinajulikana mandate yake, scope yake, na kwamba tunacho chombo ambacho kinashughulika na waste management. Tukishakuwa nacho cha namna hiyo, maana yake pia tutakuwa tunajua financing yake itatokana na kitu gani, na kwamba moja tu katika hizo kazi zake ni kumanage jaa la Kibele.
Akitoa ufafanuzi katika namna ya kuleta ufanisi na utendaji katika jaa hilo, mstahiki meya wa jiji la Zanzibar Mheshimiwa Mahmoud Mohamed Musa amesema ipo haja kwa serikali kuandaa bajeti maalum ya uwezeshaji pamoja na kuandaa mipango stahiki ili kusaidia kudumisha shughuli za usafi wa jiji.
Kwa upande wetu sisi jiji tumekwisha kumtafuta mwekezaji ambaye atakuja kutusaidia katika eneo lile, na bado tunaendelea kufanya naye kazi sisi mpaka tujitosheleze. Tukishakuwa tumejitosheleza kama jiji, tutaondoka sasa kuja katika taasisi zinazohusika kwa sababu ya kuweza kufanya sharing pamoja na mwenzetu ambaye yupo kwa ajili ya kuliendeleza jaa la Kibele.
Naye meneja mkuu wa jaa la Kibele Bwana Hassan Mohamed Ali amesema jaa hilo ni miongoni mwa majaa bora ulimwenguni, lakini kutokana na changamoto nyingi zikiwemo za moto, uhaba wa vifaa, rasilimali na mfumo dhaifu wa ukusanyaji wa takataka mitaani kunapelekea kushindwa kutekeleza kwa ufanisi majukumu yao.
Ya kudili na taka, kama ni compost, kama ni recycling ya taka ambazo nyingine zinaweza kufanyiwa recycling, ili tupate fraction ndogo ya taka ambazo hatuna njia nyingine ya kuzifanya, na hili ndio tupeleke katika landfill. Tukifanya hivi, jaa la Kibele linatosha kuwa ni jaa la Unguja nzima, kwa sababu tutakuwa tunapeleka very amount, a small amount ya waste ndio ambayo inakwenda kwenye jaa, tofauti na sasa hivi ambapo tunapokea tani 300 kwa siku. Ile jaa after 5 years completely itakuwa limejaa.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Othman ameungana na waumini wa dini ya Kiislamu msikiti wa Masjidi Mushawar Mwembe Shauri katika dua maalum ya kumwombea Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza mwaka mmoja wa uongozi wake. Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.